Ah, nyie vigagula. Mnajua sana kupiga kelele kwenye nyumba za watu. Leo mmekutana na bendera chuma, mlingoti chuma. Hatoki mtu leo hapa. Mnachukulia poa poa tu mkiona watu mnatunyanyasa, mnamchukulia boka kama mimi. Mimi sio boka. Mimi naitwa Ngoma Nagwa. Bendera chuma, mlingoti chuma. Hatoki mtu hapa. Wazee wa ula ula msamba mbele. Sogeeni kama nyinyi kweli wanaume ambao mmetumwa kazi. Sogeeni leo, nina dawa yenu leo. Sogeeni alafu muone. Anakufa mtu hapa hapa, napiga mtu. Famasiala na
Unacheka?
Jamani, too much tena kubwa kuliko naitemea yote hii bosi. Kwenye kuta, kwenye nyufa.
E bwana, niliwaambiaje nyinyi? Mnajipangiaje shifti, mwingine mchana mwingine usiku? Wakati maana ya kugawa mshahara sawa ni kwamba wote mnatakiwa mlinde anytime. Hakuna cha mchana, hakuna cha usiku, wote mwe pamoja. Oya, usinitafute la mahali bwana. Vaa nguo zako uende kazini haraka iwezekanavyo. Tia kofia.
Naenda. Naenda bosi. Nagwa. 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 Wewe Nagwa, nifungulie Nagwa. Nagwa, mimi Boka, acha uoga, njoo nifungulie bwana. Nagwa wewe. Nagwa, acha uoga bwana Nagwa. Njoo hata kimya kimya basi, kama unaogopa ndugu yangu, njoo nifungulie tu Nagwa.
Nagwa. Eh bwana. Niko ndani. Nagwa. Nagwa. Eh bwana. Kubwa kuliko. Jamani. Nagwa. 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 Tupo kwenye banda la mbuzi. Nagwa. Jamani, hii tena imezidi sasa jamani, mambo gani haya tunafanyana iko hii jamani?
Wewe nani huko?
Jumba lile kule.
Boka. Boka. Mimi naogopa.
Sasa wewe unaogopa nini wewe? Yaani jinsi unavyoongea unaogopa na mindevu yako na hiyo migoko na mirasta hapo. Unaogopa mkubwa mzima unaogopa nini bwana? Hivi vitu vizoei. Vizoei hivi vitu.
Twende kwa mama.
Mbona mimi siogopi sasa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunafanyaje kwanza? Eh?
Tuondoke nyumbani.
Na sio swala la kuondoka nyumbani.
Twende nyumbani bwana Boka.
Sio swala la kuondoka nyumbani. Unajua mimi mpaka nimekuja jana usiku sijaja kwa kupenda. Yule jamaa amenitokea mimi.
Nyumbani? Hajakufanya chochote usiku.
Nilikuwa na mke wangu. Tukiondoka yule mzee ananongwa. Twende pale tukasaini kwamba tumesaini muda wa kutoka. Alafu baadaye turudi tusaini muda wa kuingia, vitu vingine tutaviangalia baadaye. Au unasemaje?
Twende nyumbani Boka.
Wewe bwana, twende nyumbani wapi bwana? Atakuja kutokea mengine makubwa bwana.
Boka ondoke.
Twende bwana, usiogope kabisa.
Taki bwana, tuondoke bwana Boka bwana.
Mbona mimi siogopi?
Boka.
Sasa hizi bosi.
Salama.
Shikamoo.
Maraba. Mlikuwa wapi?
Tulienda nyumbani kidogo kusalimia wake zetu na kusaini na kitabu maandazi na
Tukaenda kunywa na chai.
Oya. Bwana, uongo hautawasaidia kitu chochote. Zaidi zaidi utawasababishia matatizo. Naelewa kila mlichokipanga. Na kwa nini mnakwenda tofauti na makubaliano yangu?
Tumekubaliana kila mmoja anatakiwa alipwe mshahara wa 600,000. Wewe 600,000, wewe 600,000. Mnajipangia wenyewe kwamba wewe ulinde usiku, mwingine alinde mchana. Kwa hiyo tukija kukalkulate mpaka ikifika mwisho wa mwezi ni kwamba utakuwa umelinda siku 15, wewe siku 15. Alafu unalipwa 600,000. Mnatia hasara kampuni. Maana yake nini?
Shauri.
Oya, kimya.
Na
Hakuna siku mmeniuzi kama leo. Alafu we Boka, punguzeni kulalamika wazee. Bra zimekuwa nyingi, mkikaa mnalalamika. Boka, kwa nini unalalamika kabisa kwa kinywa chako kwamba hapa unafanya kazi hakuna kivuli? Kweli hapa hakuna kivuli? Kuna miembe hapo, kuna miembe miwili, mwembe boribo na mwembe wa kawaida. Au kutoshi kupumzika hapo kantini, hapo kutoshi. Umeona sasa, umeniletea banda katika nyumba yangu. Haya ni matokeo chanya ya malalamiko yako, kwa sababu unachokilalamika katika jengo hili ndicho kinachotokea. Wewe punguzeni malalamiko. Umedanganywa kwamba ukiingia na kitunguu swaumu sijui utaweza kufanya kazi bila kuwa na shida yoyote. Unaona sasa, umeniletea vitunguu swaumu roli zima, napeleka wapi? I see. Mnaniharibia jengo langu, mnaharibu kwa kufata maneno ya mitaani. Punguzeni kulalamika. Narudia, yani hapo ukisema nataka mfenesi unaota, ukisema nataka gorofa linaota tayari, mtanijazia jengo langu. Naondoka. Fanyeni kazi kwa uweredi, fanyeni kazi kwa heshima, fanyeni kazi kama tulivyokubaliana. Wewe unakula 600,000, wewe 600,000, ni pesa nyingi. Punguzeni malalamiko.
Nenda uani
unaenda kufanya nini?
na kupiga mswaki.
Subiri. Bro.
Bro babako.
Sawa mume wangu, unaniaga unaenda kazini. Lakini mbona mimi kuna kitu kinanipa maswali sana. Ni wewe mwenyewe uliniambia kuwa mmepeana shift na mwenzio, wewe unaingia usiku, yeye mchana. Na wiki inayofuata hivyo hivyo, wewe utaingia mchana ya usiku. Lakini siku hizi kila siku asubuhi unaenda kazini, usiku unaenda kazini. Kuna nini hapo katikati kinaendelea?
Nikwambie kitu kimoja mke wangu, sawa? Unajua kitu ambacho kinaendelea kazini pale, wewe ukifahamu chochote na haujui jambo lolote. Sawa? Unajua pale ofisini Bwana Boka ndo amenikutanisha na bosi na yeye ndo ameniunganisha na ile kazi. Sasa tukawa tumepeana shifti, mimi niingie usiku, yeye aingie mchana. Sawa? Lakini sasa kutokana na yale mazingira pale, bosi tumejaribu kumuelezea lakini bosi amegoma. Amesema kama mnapata mshahara sawa, alafu dakika za mwisho eti nyinyi mje kuniambia nyinyi hapa anaingia mtu mmoja mmoja, sio kweli. Kama mnapokea hela sawa, leo hii kwa nini muingie mtu mmoja mmoja? Mimi nataka nyinyi wote muingie kazini kwa pamoja. Sijui umeelewa? Ndio kitu ambacho asubuhi unaniona naenda, lakini pia usiku naenda. Sawa. Lakini kinachoniumiza kichwa zaidi mke wangu, mule ndani kuna manjegeka. Maluelue sio maluelue, akili kama iko sawa. Yaani unaweza kukaa hivi, unashangaa mtu amepita wup. Yaani ujielewi, yani unajua hauko sawa. Mpaka unaona sasa kwa nini haya mambo mengine yanaendelea humu ndani?
Lakini si nilikupa vitunguu?
Ah, vitunguu wapi wewe? Vitunguu? Wewe umenipa vitunguu vile, nimekuta nimeingia mule ndani nimekuta lori sio lori moja, malori matatu ya vitunguu saumu hayo. Kibinadamu nikabidi sasa nianze, nikashangaa. Sasa huyu kanipa vitunguu viwili, angenipa vitunguu vitatu, lori 9 au 6. Mke wangu, vitunguu saumu sio dawa. Alikwambia dawa, muongo akakuongopea.
Hapo kweli kisanga. Maana kama unaenda na viwili unakutana na marori.
Ila mimi kuna kitu nimekifikiria. Tusekani, mimi siwezi kuteseka. Siwezi kuumia mimi alafu maisha yangu mimi nikajiona kabisa mimi kama nakufa. Binadamu ambaye yani siko sawa na yani sieleweke, na danda huku na danda huku. Mimi nimeona ile kazi bora niache.
Sasa babangu, ukishaacha kazi itakuwaje? Sawa? Tuna kibanda sasa hivi pale mgawa na uendeleza.
Ulikuwa unaonekana muuni mume wangu, sasa hivi kazi nakuona yani inakufanya wewe uonekane ni mwanaume ambaye una kibanda chako, una heshima yako na kazi yako. Kule pia kwenye kibanda chetu tumalizie, hapo ndo tutajua cha kufanya, lakini sasa hivi babangu, naomba tu uvumilie kidogo. Kidogo tu.
Rahisi yani. Kule tukifanya, sikiliza nikwambie mke wangu. Mimi sio kama pale mimi nashindwa kusema kwamba niendelee kufanya kazi. Yaani nafika stage mimi mtoto wa kiume nalia hadi yule bwana Boka ananicheka. Mimi nalimiwa kulia mimi. Yule Boka ana ujasiri gani wa kunishinda mimi? Lakini najikaza. Sio umeelewa? Kitu ambacho nimekifikiria mke wangu, mimi nimekuelewa. Sasa mimi naona basi niendelee kukoma, ila mwisho wa mwezi huu nikipata hiyo hela hiyo, nijue hata wewe mke wangu upo pale kwenye kimgawa, mimi nikipata hilo hela nitajua nafanyaje kwenye mazingira yangu, nifungue hata kijipabu. Si unajua tena nishazoea kukesha. Tena nimezoea kukesha sio na binadamu na majini. Kwa hiyo nikianza kukesha na binadamu inakuwa ni kawaida. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakwambia mke wangu, mimi nitafungua hicho kipabu, nitakuwa na kesha pale. Wewe ukimaliza kwenye mgawa wako inabidi unaenda nyumbani unatulia, mimi narudi zangu asubuhi.
Sasa hapo kwenye kipabu hapo, mimi nitashinda mgawani asubuhi, usiku naomba tukeshe wote pabu. Unajua pabu sio pazuri pa kumkabidhi mumeo.
Pabu eh? Eti sasa basi kama unataka tukeshe na hapo pabu, tutoka kesha na kule kwenye lile jumba.
Sio pazuri. Unanionea sasa, huko hapa nifai, lakini kwenye pabu babangu
Haya, sawa, haina shida. Basi mimi hapa inabidi niende zangu job kidogo nikaangalia angalie pale nikatalai talai, alafu baada hapo nitarudi tena hapa kesho asubuhi hiyo, maana nikiondoka sasa hivi balaa lingine.
Nakumisi eti.
Sawa mke wangu, mimi sio natoka nikirudi huku kumbe kuna kijitu kinakaa kinajiandaa kwa ajili ya kufilimba ulembe, tutapigana nazi.
Hivyo huoni unavyorudi jinsi ninavyokung'ang'ania?
Mimi napigana na majini, jini mwenyewe ananiogopa mimi. Itakuwa wewe binadamu mwenzangu. Acha mimi niende kwanza kwa nikamwangalie bwana Boka mwenyewe.
Sawa, lakini mimi leo sili hadi urudi kesho asubuhi.
Utakufa njaa wewe, shauri yako.
Sili kweli, nakumisi eti mume wangu.
Haya baadaye.
Msalimie Boka.
Hey, Boka hana shida yule. Mpenzi wangu. Boka.
Je. Nini?
Nini wewe, mbona muoga wewe? Kaza. Hivi Boka mwanangu, hivi mwanangu tunaishije mwanangu? Eh? Yaani mwanangu tunaishi kama vile mabubu rafiki yangu.
Bwana mabubu ndo siwataje ndugu yangu. Umeambiwa hapa utakalolisema ndio hilo linalotokea. Sasa unasema mabubu tunataka tuwe mabubu sisi hapa. Sasa tulia.
Tulie vipi mwanangu, tunakaje hivi mwanangu? Tunatia huruma mwanangu. Boka wewe naye sometime yule unamwambia tu ukweli. Unamwambia tu sisi bwana mambo haya hatutaki.
Amesema kila utakalozungumza ndio hilo litakalotokea. Sasa unasema mabubu tena ili iweje ndugu yangu? Eh?
Yaani mwanangu wewe sema unaogopa sana, unaandafia sana babu.
Wewe subiri mshahara wako mwisho wa mwezi, fanya mambo yako mengine. Lakini siri yako unayo wewe mwenyewe. Tena majini ya umu haya, mimi ashanizoea sasa hivi. Nishakutana mikasa kibao humu ndani.
Wewe umepata mikasa wewe kunishinda mimi? Wewe umepata mikasa wewe Boka humu ndani kunishinda mimi?
Mimi na wewe nani mwenyeji humu?
Tuhesabiane hapa mikasa iliyotukuta.
Hebu achana na mimi bwana.
Acha mambo yako wewe mwanangu wewe. Ila mwanangu mimi jue sisi ni makomando sisi.
Sisi ndo makomando ndo tunalinda katika ile jumba, lakini sasa ndo hivyo makomando yenyewe ni hatuna kauli.
Unajua mwanangu mimi kuna kitu nakifikiria. Basi tucheze hata mziki hapa, tusikilize hata mziki mwanangu.
Ah. Mimi masuala kucheza muziki sihataki. Siku umeimba imba pale wamepita nyuma kurungu wanakimbia kimbia.
Wewe naye mwanangu acha uoga. Ngoja tusikilize mziki. Basi hata kusikiliza napo unaogopa.
Ya kuja kusikiliza sawa.
Mambo kama hayo utakayojua.
Wa!
Tulipotoka ni mbali,